Kwa wengi kabisa, sio? Mkaitikia wito wetu ya kusema punda imechoka. Punda imechoka, imechoka. Hiyo tunamwambia Bwana Ruto, punda imechoka. Hii mzigo imekuwa mzito zaidi. Bei ya unga, bei ya mafuta, bei ya sukari, kila kitu, sio? Ndio Waswahili walisema kibebacho kikivuja nafuu kwa mchukuzi, sivyo? Sivyo? Ndio sababu mimi nimewaambia, sio Raila ndiye anasema, hapana, wananchi ndio wanasema, sio wananchi ndio wanasema. Mimi sauti yangu ni sauti ya wananchi, sio? Tunataka Kenya ya Wakenya wote, hapana Kenya ambayo kuna ubaguzi. Na tunasema Wakenya wako na shares. Kuna eneo zingine wako na share mingi zaidi, wengine hawana shares. Kuna ubaguzi, wakiajiri mapolisi kuna ubaguzi, wanajeshi kuna ubaguzi, walimu kuna ubaguzi, si hata wale wafanyikazi wa serikali kuna ubaguzi. Lakini Wakenya wote wanatoa ushuru. Hapa nyinyi mnatoa ushuru kila siku, ama sivyo? Ama sivyo? Kila siku hapa mnatoa ushuru. Ukinunua chumvi pale umetoa ushuru, ukinunua sukari umetoa ushuru, kunywa Coca-Cola ushuru kubwa zaidi, ukinunua mkate ushuru, ukivuta sigara hiyo mama yake hiyo ndio ndani yake kabisa, sio? Hiyo ushuru wanatoa hapa, ile wanatoa kule Kericho, wanatoa kule Eldoret, wanatoa hapa hapa Kisii, sio? Sivyo? Kwa hivyo Wakisii mpaka wapewe nafasi sawa na wale wengine, lakini Bwana Ruto anabagua, anataka kuweka makabila yake peke yake. Mnasema la sivyo? Sivyo? Tunasema la sivyo? Sasa tumesema wakitaka kuzungumza, nimewapatia timu kuzungumza, lakini nimesema siku 30. Siku ngapi? Siku ngapi? Basi hiyo kikwisha namna hii, tutarudi kwa kiwanjani, sawa sawa. Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Nione mkono hapa. Sio? Wakenya msilale. Asante. Hello. Asanteni sana.
Tuzungumze ile sheria ambayo imepitishwa mbaya, ambayo inaongeza ushuru, tuitoe. Ukienda Rwanda sukari iko 140 kilo, Kenya iko 250. Sasa tutaweka nyinyi kwa gari tuwapeleke Rwanda mnunue sukari ndio mrudi? Hiyo inawezekana kweli? Si turudi bunge tuzungumze, tuseme ile sheria itolewe, maisha irudi chini. Hiyo ndio baba anapigania. Halafu jana Ichung'wah amesimama anasema upande wa UDA nyinyi mmefurahi na maisha ikienda juu. Ni namna hiyo? Kwa hivyo tunamuomba Ichung'wah mheshimiwa ajue kwamba wananchi hapa maisha imekuwa ngumu, na tusifanye mchezo kwa maneno ya mazungumzo.
Baba ametoa nafasi waweze kukaa wazungumze, kama ni mitambo kufungua, kama unajua hauna kosa, kuna kitu tunaita audit. Kwa kila kampuni iko na audit. Kama hakuna shida, fungua watu waangalie. Kama ulishinda sawa, kama hukushinda baba atatuambia tufanye nini.
Tuzungumze juu ya kupunguza gharama ya maisha. Wakati wa kampeni ilikuwa inasema, oh, mmepandisha bei ya mafuta, oh, ushuru. Haya, kampeni iliisha, umechukua usukani. Kila siku ushuru juu, mafuta, unga, sukari.
Baba, hao watu wasikutishe. Sisi kitu ambacho baba anapigania ni kwamba kukuwe na inclusivity. Kukuwe na inclusivity katika nchi hii. Imebaki siku 24 turudi kwa barabara. 24 days turudi kwa barabara, kwa sababu hao watu vile wanaendelea wako na mchezo, hawako serious na maisha ya Wakenya.
Lakini tukakaa bunge kwa sababu tunataka tufanye nini? Tuwasaidie. Lakini hii bill ikapita. They went to court. Court ikapitisha. Saa hii wanasema hizo pesa wanakata miezi 2. Already we are not satisfied, they take for 1 month. Saa hii wanataka kukata miezi ngapi? 2.
Na lile tunawauliza, wakati William Samoei Ruto, mimi nilikuwa ofisi yake, tukizunguka huku tulikuwa tunawaambia ni bottom, tuliwaambia ni bottom. Yeye ameingia kule, ameona wale mko chini mlifikisha yeye kule juu, hamfai. Yeye ameanza kuongeza ushuru, ameanza kuongeza bei ya mafuta, na tukikaa tukisema tunataka kuzungumzia mambo ya cost of living, anasema tukikaa kuzungumza mambo ya cost of living hatutaki kuongea.
Hamukutoka kama wajinga, kwa sababu hatuna wajinga Kenya. Mlitoka kama watu wanajipigania ili mupate haki yenu.
Utafungua hapa, unapita hivi. Sawa.